Kujenga ufalme wa Mungu. Tunapozungumzia habari ya kumtumikia Mungu, tunakuwa tunamaanisha nini? Na kilichosababisha mimi kuja na huu ujumbe ni kwamba kumekuwa na mtazamo tofauti tofauti kwa fikra zetu wanadamu kwamba kumtumikia Mungu ni kuja hapa mbele na kushika mic kama mimi nilivyoishika leo, au kumtumikia Mungu ni kujiunga na kwaya, praise team, na kuja kuimba hapa. Imekaa vizuri microphone. Lakini mchana wa leo nimesimama kufuta huo mtazamo. Kuna nafasi au fursa nyingi sana za kumtumikia Mungu. Unaweza kuwa umekaa pale unajiuliza, hivi mimi kweli ninatosha, nastahili kumtumikia Mungu? Mimi nipo kujibu hilo swali kwamba ndiyo, unatosha na unastahili kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna fursa au kuna njia mbalimbali kadha wa kadha katika kumtumikia Mungu. Sio tu kuja na kusimama hapa na kusema maneno ya Mungu, kusema sheria zake, au kuja hapa kama wanavyofanya praise team kila siku mara kwa mara. Hiyo tu ni namna pekee ya kumtumikia Mungu? Hapana. Nipo hapa kwa ajili ya kutia moyo, kukukumbusha kwamba jinsi ulivyo unatosha kumtumikia Mungu. Na kama Mungu amekupa neema ya kuja kusimama hapa ni sawa, lakini isije kawa ni maana halisi au maana pekee ya kumtumikia Mungu. Basi nadhani tumefika katika Waefeso ile ya 6:7-8. Nitaenda kusoma. Mtumikieni kwa moyo wote kama kumtumikia Bwana na si wanadamu. 8, mkijua ya kuwa kila mtu akitenda jambo jema atapokea kutoka kwa Bwana, akiwa mtumwa au huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtumikieni kwa moyo wote. Hii habari ya kumtumikia Mungu jamani inaanzia ndani. Wewe kibinafsi, yaani wewe kama Kija, mimi kama Nason, inaanzia ndani. Unapata ile hali ya kuwa na mzigo wa kumtumikia Mungu. Na ukipata fursa ya kumtumikia Mungu, basi umtumikie Mungu kama unamtumikia Mungu au Bwana na sio wanadamu. Maana hapa ndo tunakuwa na changamoto. Watu wengi wamekuwa wakimtumikia Mungu, lakini ukifuatilia sio kama wanamtumikia Mungu, wanawatumikia wanadamu au wanamtumikia Mungu kwa kutaka kuonekana kwa wanadamu. Sio kama tunaelewana. Kwanza lazima ianzie moyoni mwako, nahitaji kumtumikia Mungu katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Alafu cha pili, usimtumikie au usiwatumikie wanadamu, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unapinzana na Mungu. Mungu anataka umtumikie yeye kwa moyo na wala si katika namna ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu wanadamu hawa hapa wapo, kuwafurahisha ni kazi sana. Labda unaweza ukafanikiwa kuwafurahisha leo, kesho ukashindwa, kesho wakakuvunja moyo. Ila tumtumikie Mungu katika nafasi zetu mbalimbali ambazo Mungu ametupa kama tunamtumikia Bwana. Na usijitahidi kufanya kazi au kumtumikia Mungu katika kufurahisha wanadamu. Maana sisi siku hizi watu wanapenda kuonekana wanamtumikia Mungu, lakini katika dhamira zao na nia zao hawamtumikii Mungu. Wanatafuta kitu kinaitwa attention, public approval, kwamba huyu au fulani ni mtumishi wa Mungu. Hiyo inatakiwa isiwe hivyo. Amen. Tumtumikie Mungu kwa moyo wetu wote, sio kwa sababu fulani fulani. Unajua siku hizi pamebadilika sana. Tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanaona utumishi au huduma nafasi ya kupata ajira, nafasi ya kupata kazi. Kama ni kweli hivyo, iwe ya pili au iwe nyongeza, lakini isije ikawa umeanza huduma au umeanza kumtumikia Mungu kwa ajili tu ya kupata kitu fulani. Ndio maana unaona watumishi wanaongezeka sana. Kama kweli nia ya kwanza ni kuhubiri Injili ni sawa, lakini kama unaenda kwa mwamvuli wa kumtumikia Mungu ili angalau maisha yako yakae sawa, nafikiri.
Hapo hata Mungu hatakuwa na amani na wewe. Nadhani kuna watu wako pale wamekaa nyuma, wanahisi wao hawana fursa au hawana namna ya kumtumikia Mungu. Wamekuwa na wasiwasi, wamejawa na hofu, labda wanasikia mara nyingine kulaumiwa au kushutumiwa na nafsi zao kwamba ni kama vile mimi simtumikii Mungu, mimi nakaa tu nyuma katikati ya benchi, ni kama vile simtumikii Mungu. Sasa niko mchana wa leo kukutia moyo kwamba unatosha hapo ulipo kwa nafasi yako kumtumikia Mungu, na kuna namna nyingi. Mimi nimeandaa ziko kama tano tu. Kuna namna nyingi sana. Tukizitambua hizo njia, basi kila mtu atakuwa anamtumikia Mungu kwa njia ambayo Mungu amemuita. Bwana Yesu atusaidie sana. Njia ya kwanza ya kumtumikia Mungu kwa wanaoandika ni kuitumikia familia yako mwenyewe. Mimi nimezaliwa kijijini Singida huko ndani. Nikiwa kwetu kunipata kama niko likizo, mpaka nipande juu ya mti ndio network kidogo ishike. Ila nimepata neema ya kuja mjini kwa miaka zaidi ya 10 sasa. Sasa neno la Mungu linanitaka nikitaka kumtumikia Mungu basi nianze na familia. Kwa wazungu wanasema charity begins at home. Haiwezekani wewe kujiita mtumishi wa Mungu, familia yako au jamaa zako wa karibu hawajali, hauonyeshi matendo ya ukarimu. Nauliza tu hapa, wengi wetu sio kwamba tumezaliwa mjini. Wangapi tumezaliwa mjini? Idadi itakuwa chache. Ila wengi tumezaliwa vijijini, ila tuko mjini, si ndio? Si ni hivyo? Haya, huu mwezi mzima wa mwezi wa sita tuseme tarehe 1 mpaka leo tarehe 30, si ndio? Wangapi tumewapigia, yaani umempigia baba au mama simu? Na watumishi wa Mungu hapo wamenyosha mikono. Nataka lile grupu kubwa ambalo halijafanya hicho ambacho nimekisema. Wangapi hatujawapigia wazazi wetu simu? Kwa mwaminifu, kwa sababu ukinyosha mkono uko katika kidole. Okay, walezi basi. Wangapi? Hata ndugu na jamaa. Hapo kuna swali. Unaweza kusema labda mimi nitakuwa nawapigia simu tu, labda kama wana kitu mimi natumia hela inatosha, sawa. Lakini je, mara ngapi unafanya hivyo? Kama kweli wewe unajiita mtumishi wa Mungu, tuanze na familia zetu. Sio tu kuwapigia simu au kuwatafuta kama kuna jambo. Kuna wanafunzi hapo wa chuo. Usije ukamtengenezea mzazi mazingira ya kwamba akiona simu yako anajua aha, bomu hilo hapo, naomba hela sio muda mrefu. Baba shikamoo, marhaba. Unaendeleaje sasa? Aha, ndio lengo la simu sasa hilo. Tumepungukiwa kiasi fulani. Nadhani ndio tunanielewa vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tuonyeshe matendo ya ukarimu katika familia zetu. Utumishi wa kweli unaanzia nyumbani. Sio tu kuwapigia simu, na najua sisi hatuwezi kuwalipa wazazi wetu wala hatuwezi kuwalipa ndugu zetu waliokuwa na sisi tangu udogoni mpaka saa hizi, lakini ni mara ngapi tumekuwa tukiwakumbuka? Na pale wanapotuhitaji zaidi, mara ngapi huwa tunajitokeza mbele na kufanya kama kusaidia. Haya maneno sio ya Nason yamesimama mpaka kwenye Biblia. Tumeonywa. Kama wewe unajiita mtumishi wa Mungu lakini haukumbuki ndugu zako, hauonyeshi support ya upendo ndugu zako, basi tutakuwa na maswali katika namna unavyomtumikia Mungu. Tutakuwa na maswali na utumishi wako. Naomba niwatie tu moyo kwamba ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari mdogo wa 8, Biblia iko wazi kabisa, inasema ya kwamba kama umemwamini Mungu hautunzi ndugu zako au jamaa zako wa karibu, basi wewe utakuwa ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye hajaamini. Unaona uzito wa hilo jambo ambalo Biblia inatoa kwenye hilo jambo. Ukijiita wewe ni mtumishi wa Mungu alafu haukumbuki ndugu zako, labda nimerudi kijijini.
Mbali basi kwenye familia yako, wewe ni baba, wewe ni mama, una uwezo wa kuchangia shilingi 500,000 kwenye maharusi, lakini nyumbani kuna vitu havijakaa sawa. Na mimi ninapokuwa nasema haya maneno najiuliza na mimi jamani, sijaja kushtaki mtu hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya, kwa sababu sijalenga mtu hapa. Na mimi pia ninapokuwa nafanya hivi, na mimi pia najiuliza haya maneno ninayosema kwa kiwango gani na mimi nayafanya. Biblia ni kama imekasirika hapa. Lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mbaya zaidi kuliko asiyeamini. Unatoaje 500,000 nyumbani watu hawajala? Watoto wako wenyewe uliowazaa hawajaenda shule, hilo umetoa 500,000 kwenye harusi. Simaanishi tusichangie harusi wala tusichangie misiba. Mimi sina hiyo injili. Mimi ninachosema, wakati tunafikiria kuchangia harusi au kusapoti kutoka nje, tuanzie ndani. Njia nyingine ambayo tunaweza tukatumia kumtumikia Mungu, fursa nyingine ambayo tunaweza tukamtumikia Mungu katika mwili wa Kristo, namaanisha kanisa. Hapo kwa niseme njia ya pili kwanza, ni kupitia vipawa na talanta zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mwili wa Kristo, yani kanisa, kwa neema yake Mungu tumepewa zawadi mbalimbali. Kuna talanta, kuna vipawa mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Asubuhi nimesema Mr. Mkeni yuko pale, Mr. David Mkeni, mwalimu wa chuo hapo bali maalum. Unapomuona yeye hawezi kuwa mimi. Hata akijaribu itaonekana tu anajaribu kuwa Nason, ila yeye ni Mr. Mkeni. Na mimi pia vile vile. Mkeni anajua kuimba na kufanya hivi, mimi siwezi. Mimi nikijaribu kuwa Mkeni sitaweza, ila kuna vitu Mkeni anavyo, kuna vitu mimi ninavyo kija hauna, na kuna vitu nakubali kija navyo mimi sina. Kwa ujumla wake sasa, tukiwa katika mwili wa Kristo tunajengana kwa umoja, tunaifanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kama umekaa hapo, tafakari au gundua talanta yako. Hili kanisa lina viongozi wengi wazuri tu. Kuna manabii wakisimama hapa wanaweza kaona mambo ya kesho. Kuna watu hawawezi kusimama hapa lakini ni wazuri katika kutia watu moyo. Moja moja moja, baada ya ibada anaweza kukuita pembeni akakutia moyo. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na hiyo ndio nguvu yako. Kumtumikia Mungu sio kuja hapa tu, sio njia pekee kuja hapa tu na kushika mic na kuweza kuhubiri, sio hiyo tu. Lakini tambua talanta yako, tambua kipawa chako. Biblia yenyewe inakubali tofauti ambazo tuko nazo. Shida inakuja tu pale mtu amegundua kipawa chake, amegundua talanta yake, lakini anaanza kuitumia vibaya. Roho fulani ya adui inaanza kumnyemelea. Mimi pale praise team nisipokuwepo ni kama wingu huwa alishuki fulani. Kwa hiyo ninachokifanya nachelewa. Tanitafuta, atanipigia simu. Matias atanipigia simu, najua tu. Sasa Mungu yuko, God opposes the proud and give favor and grace to the humble. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anakinzana na wenye kiburi. Kama Mungu amekupa kipawa, umepata neema, ukaanza kudevelop ile hali ya kuwa na kiburi. Kwa taarifa yako, Mungu ana watu wengi sana. Hata ukichelewa kuja utashangaa ile ibada imeanza. Na Roho wa Mungu siku hiyo umechelewa, watu ndio unakuta watu wanabubujika na Roho Mtakatifu. Kwa taarifa yako. Sasa tujue vipawa vyetu na talanta zetu, tusimame katika nafasi, tujue ni kwa neema tu Mungu ametupa hizo zawadi. Ukiitumia vibaya neema yako, unashangaa upako unaondoka. Hata ukisimama tunaanza kukuona kama ni mkavu. Tunaona wewe ni kwa sababu tu Mungu alikupa hiyo talanta, lakini ile roho ya kuwa na nguvu za Mungu haipo. Na hata kama ukianza maringo, watu wako wengi, Mungu ana watu wengi. Mungu alishawahi kufulia jamani.
Wala usije kanyanyuka, roho yako isije kanyanyuka, kwa sababu ukifanya huduma watu huwa wanasikia kubarikiwa. Usianze kufanya makusudi ili watu wakufeel, watu wakusikie kwamba asipokuwepo fulani mambo huwa yaendi. Hapana. Njia nyingine ya nne, nimekaribia kumaliza, ni kumtumikia Mungu kupitia zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji Solomon Ngimba ni mzuri sana kwenye hili eneo, na mara nyingi amekuwa akitusisitiza, akituelekeza, akitufundisha ya kwamba kumtumikia Mungu kupitia zaka, kupitia matoleo yetu ni muhimu sana. Unaona hapa pamependeza sana, hizo keyboard, hata hii madhabahu ni nzuri sana. Labda wewe huwezi kuongea, lakini ukitoa fedha, ukatoa mali yako cheerfully, yani kwa moyo wa kufurahi, umepata fursa ya kumtumikia Mungu au kufanya kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Changia fedha, usibane. Pesa zitatumika kujenga ufalme wa Mungu. Na hapa tuwe makini katika kutoa. Manake kuna watu wanatoa sio katika namna ya kujaribu kuifacilitate nyumba ya Mungu, wanatoa ili waonekane. Sasa hapo kidogo Mungu anakuwa hana furaha na wewe. Unaweza ukatoa hela kubwa, lakini Mungu asiwe na amani na wewe, na sadaka yako ikawa imeenda bure. Bora tu uende, kuna sehemu hapo wanakula mkia, supu ya mkia, wanaita Green Village, mnaifahamu? Si bora uende ukajiburudishe Green Village kuliko kutoa sadaka ambayo haina furaha na Mungu hajaipokea. Milioni 1 umeitoa huna furaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Au nyie hamjui Masai, White Masai? Sagati anafurahi. Lakini tutoe fedha zetu. Kuna mambo mengi tunaweza tukatoa, lakini fedha ni muhimu katika kujenga ufalme wa Mungu. Tunakubali ya kwamba hatuwezi kuhubiri wote, lakini ukitoa fedha tukajenga ufalme wa Mungu kuna shida? Ni lazima ushike mic ndio tuseme unamtumikia Mungu? Hapana. Tutoe zaka, tutoe sadaka. Na naomba nipunguze maneno, naomba tusome katika kitabu cha Mithali, ile kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari mdogo wa 9 hadi wa 10.
Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10.
Ndio.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna watu hapa wanafikiri ukimtolea Mungu utapungukiwa sana, utalala njaa, mambo yako hayataenda, watoto watakwama, hawataenda shule hivyo. Lakini nikupe tu siri ndogo. Ukimtumikia Mungu kwa mali zako, ghala lako litajaa, litafurika. Sasa kama unabana ili ziongezeke, you are in the wrong place. Kwa sababu Mungu anatuambia tumtumikie Bwana au tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Unaweza kuangalia wewe una nini cha kumtolea Bwana. Kama ni kweli Jumapili hauna sadaka, ni sawa ukikaa pale. Kama kweli dhamiri yako inakwambia hauna sadaka, mchungaji atekemea roho ya watu kuja kutoa ngumi hapa. Unashika hivi kumbe hujabeba chochote. Anakuja na tutishia na unayumba yumba hivi umevaa suti. Naweka ngumi hapa. Sisi hatukuwa, ila Mwenyezi Mungu si anaona. Hauna sadaka, sawa, kaa. Siku kipata utoe na uwe mwaminifu. Ila sio kwamba unaogopa kwa sababu benchi zima linaondoka. Unaondoka na wewe kumbe umekuja tu ngumi. Nimeenda makanisa ya mjini huko ikiwemo la Kimaama, wale wana strategy kabisa. Yaani wanatengeneza ile sehemu wanawekea sadaka, mdomo unakuwa ni mdogo, kile kisehemu cha kuweka pesa.
Wewe kama ukiwa muongo na ngumi yako kama huku utaibika. Kama una roho ya kukunja ngumi na kwenda madhabahuni, usije kaenda makanisa ya mjini. Kwa sababu kule kidogo ni kidogo hivi. Lazima tuone hapa. Sisi bado amani inatufunika. Tunaaminiana. Sisi chombo cha sadaka ni kikubwa hivi. Kwa hiyo hata kukunja ngumi hatukuoni, ila Mungu anakuona. Na Mungu akusaidie usije ukarudia tena. Fursa nyingine au njia nyingine ya nne ya kumtumikia Mungu ni kujali wanyonge, wahitaji, wajane. Na kwenye jamii yako kuna wanyonge wako wengi sana, kwa sababu ukishughulika na hawa ambao Biblia inaita wanyonge, watu wasiojiweza, unakuwa unashughulika na Mungu moja kwa moja. Haujisikii vizuri kushughulika na Mungu moja kwa moja? Basi kumbuka au tazama kwenye jamaa yako au kwenye jamii yako, nani ni mhitaji? Nani anastahili msaada wako? Nenda mbele, saidia. Lakini unapofanya hivyo, asubuhi nimesema kama unatamani kutoa pesa sapoti kwa wahitaji, na maanisha magrupu maalum, wajane, watoto yatima, tunaomba uache kamera yako nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kusaidia haya magrupu maalum, ukaenda ukabeba kamera, tunakuwa na kulaki au uwalakini na maswali kuhusu habari ya utumishi wako kwenye hilo eneo. Wacha kamera yako nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukibeba kamera, ukapiga picha, ukaposti na umewapa watu msaada, inafuta hiyo hali. Kama lengo lako ni kufanya hivyo ili labda uattract, uvute na watu wengine waweze kusaidia hao jamaa, ni sawa. Lakini kama una nia nyingine, kujaribu kuonekana au kujaribu kutafuta kibali kwa wanadamu, that's not the way. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafadhali tuache kamera nyumbani tunapoenda kufanya matendo ya ukarimu kwa haya magrupu maalum, kwa sababu ukikumbuka haya magrupu maalum ya wanyonge, watu ambao wamepigwa na maisha, unakuwa na dini na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie. Tujali wanyonge, wahitaji. Kwenye jamii yako kuna wahitaji wangapi? Japo siku hizi mimi nikifika mjini naogopa kidogo. Unapokuwa unatoa, usitoe tu kwa sababu una hela au una mali. Lazima umsikilize Roho anakuambia nini. Umefika mjini siku hizi nasikia kuna biashara, nasikia, sina uhakika, kwamba tajiri mmoja anaenda kijijini anasomba vilema, anafika mjini hapa anawasambaza. Asubuhi ripoti kituoni, usiku mahesabu. Una ngapi? 10,000. Una ngapi? 20. Kesho tena unapanda gari wanasambaza pale. Sasa sijui kama hizo taarifa zimewafikia na nyinyi. Kwa hiyo ukienda mjini msikilize Roho. Huyu mtu anayesema hivi ni kweli au ameajiriwa? Roho akikwambia mpe, usijali kama ameajiriwa au ni kweli, fanya hivyo. Kama Roho hajakunong'oneza it's okay, kwa sababu pia siku hizi kuna mambo mengi mjini. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, hii ni lazima tuje hapa mbele? Si unafanya huko? Tuwajali wanyonge, watu ambao hawajiwezi. Kuna watu wanakula chakula wanapata mpaka na nguvu ya kwenda kukimwaga. Sasa jiulize, kwenye mji wako mara ngapi umetupa chakula? Pia kuna watoto inafika mahali mpaka mkate wanaona chakula sio kizuri, nataka sausage, si ndio? Kuna watu hii mikate ni tunu. Mtoto wa mjini hawezi kunielewa. Mimi nimezaliwa kijijini, nimekuwa kijijini na tulikuwa tunafurahia chakula. Chakula kikitoka hakuna mzaha. Watoto wa mjini ili wale ni mpaka wape ahadi. Baba kula atakupeleka mjini swimming pool. Tabia za watoto wa mjini hapa. Sisi kijijini unaambia wewe shiba, acha kuharibu mboga za usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujali wanyonge, Wahitaji ambao ni wajane, yatima pamoja na watu wengine, strangers. Kuna watu wanakuja kanisani hatuwajui. Kama kanisa tuna wajibu huo. Unakuta mtu amekuja na magongo hapo, tunamuona mguu umekatika. Kama kanisa iwe ni sehemu yetu tupate mzigo wa kuwasaidia watu wa aina hiyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kumtumikia Mungu au kutumika pamoja na Mungu. Amen. Kitabu cha Mathayo ile ya 25 mstari wa 35 hadi 40. Sasa angalia kwenye jamii yako watu gani ambao ni wadogo, ambao jamii inawachukulia kwamba hawa hata wakiwa kwenye kikao cha kijamii tu pale wakinyosha mkono hata hawapati nafasi. Si ipo jamani? Hata kwenye vikao vya familia kuna watu wanapewa vipaumbele. Unaweza kushangaa wewe ni kijana tu mdogo, kwenye kikao cha familia ukinyosha mkono unasema wacha mzee aongee kwanza kwa sababu una hela. Unaweza kuwa umri wako umeenda ila huna fedha. Ukinyosha mkono unasema kuangalia unataka kuanza kuleta fujo. Kwa sababu hauna pesa, unaleta fujo kwenye vikao vya familia. Lakini Biblia inatuambia kwamba ukidili au ukijihusisha na hawa ambao wanaonekana ni wadogo kwenye jamii zetu, unakuwa unajihusisha na Mungu moja kwa moja. Na hiyo ni namna ya kumtumikia Mungu pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Namna nyingine ya tano ya kumtumikia Mungu ni kupitia taaluma au kazi ambazo tuko nazo. Najua hapa kanisani kuna wanasheria, kuna madaktari, kuna walimu, kuna wafanyabiashara, wajasiriamali. Mungu ametujaribu, Mungu ametupa vipawa, ametupa kazi mbalimbali na taaluma mbalimbali. Kuna mtu anafikiri akiwa anafundisha watoto wa Kitanzania hafanyi huduma. Na wewe unapokuwa daktari, unapokuwa unatibu watu wa Mungu, unakuwa unafanya huduma, unakuwa unamtumikia Mungu. Mungu amekupa nafasi ukawa mwanasheria, ukawa jaji. Je, unatenda haki? Na ujue kwamba unapokuwa unatenda haki, unakuwa unamtumikia Mungu. Na ukiwa unafanya hivyo, usifanye kama unafanyia wanadamu. Human masters, do it as you are doing for the Lord. Amen. Mungu atusaidie sana. Ni pagumu. Pagumu sana unapokuwa wewe ni mfanyabiashara. Je, kupitia hiyo biashara yako, for example, watu wanamuona Mungu kupitia wewe? Wewe ni mwanasheria, judge, wakikuangalia unapofanya kazi, wanamuona Mungu kupitia wewe, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu na unadili na watu wa Mungu. Haufanyi haki, uko kwenye nafasi ya kitengo fulani, haumtumikii Mungu. Lakini mimi mchana wa leo nipo hapa kukutia moyo tu kwamba kama Mungu amekupa nafasi ya kutumika katika taaluma yako, biashara, walimu, unapokuwa unahangaika na wanafunzi, mara nyingi sisi walimu tunapata changamoto na wanafunzi, unamwambia hivi anafanya vile, unafanya hivi anafanya vile. Usikate tamaa, endelea, kwa sababu huo nao ni utumishi, hiyo nayo ni fursa ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Wakolosai 3 mstari mdogo wa 23 inasema, lakini kila mfanyalo lifanyeni kwa bidii kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Hii ndiyo maana halisi ya mimi ikanifanya nije na huu ujumbe. Ukifanya roho yako na ulimwengu wako, usifanye kwa ajili ya kujaribu kuwaburudisha wanadamu au kwa ajili ya kutafuta utukufu wa wanadamu. Huwa una kikomo, huwa unaisha. Fanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu, fanya kwa ajili ya Bwana. Huo nao ni utumishi. Utumishi sio kuja tu kuimba kwaya jamani. Wengine hatuna vipawa vya kuimba na kuruka, lakini ukifanya hivi kwenye talanta ama taaluma yako, kwenye kazi zako, ni namna ya kumtumikia Mungu. Kweli kweli, kwenye hizi namna zote wewe huna namna ya kumtumikia Mungu. Wewe huna kipaji, huna talanta, huna kazi, wewe huna familia. Ni ukweli. Zaka na yeye hauna. Hapo tunakataa. Namna ya mwisho, sitaki kuwachosha sana, ni njia nyingine ya kumtumikia Mungu ni kuihubiri Injili. Sasa hii hapa ni nzito kidogo.
Kuihubiri Injili, kwa sababu hii ni agizo kuu. Agizo, the Great Commission. Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, enendeni mkaihubiri Injili na kuwahubiria mataifa mkiwabatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Alikuwa ana target group fulani la watu, kina Mr. Sama, kina Mzee Chenge, labda kina Pastor Maranu. As long as umempokea Yesu, umekubali kuwa mfuasi wa Yesu, you are a disciple of Christ. Hii ni kazi yetu wote, sio Mzee Niba tu kwenda kule Hedaru. Ni agizo kubwa. Yesu alikuwa anaongea na yeyote anayeamini, yeyote ambaye anajiita ni mwanafunzi wa Yesu. Je, mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu? Wangapi ni wanafunzi wa Yesu hapa? Sasa hili sio la kukwepa. Hichi kikombe sio la group fulani kwa watu maalum kwa ajili ya kazi ya kueneza Injili. Hili ni agizo kuu kwa kila ambaye anajiita yeye ni mfuasi wa Yesu. Ndio maana unaona watu wanahangaika, wanaenda huku, wanaenda kule, wanajaribu kutimiza hili agizo. Hiyo ilikuwa ni amri. Sasa amri huwa ina nafasi ya kujadiliana. Wewe ukiwa ni mwamini, ukiwa ni Mkristo, unaweza kujadili amri, ni kufuata maelekezo. Na hapa tujawa limited. Kama unaweza ruka hata mpaka nenda Kenya, kwa sababu tumeambiwa all nations, mataifa yote. Nachukulia hii dunia ni kama dunia ya baba, unaweza kaenda popote. Unaweza kaenda Bahamas, mzee Saitoti. Watu ambao tunawaona ni watu wakubwa kwenye Biblia, lakini walikuwa na changamoto zao katika maisha binafsi. Mtu wa kwanza Musa, si tunamjua Musa? Musa yeye alikuwa hajui kuongea vizuri, ila si alitumika na Mungu. Yusufu je, alikataliwa na familia yake. Hiyo ilikuwa haitoshi kumvunja moyo na kuachana mambo ya Mungu. Ibrahim yeye alikuwa ni mzee sana. Imagine unamtumikia Mungu hivyo hamna watoto mpaka unazeeka. Hiyo ilikuwa haitoshi kukutia moyo, kukuvunja moyo, lakini aliendelea mbele. Yeremia yeye alikuwa anajihisi yeye ni mdogo, hawezi kufanya kazi ya Bwana. Sio? Sasa usije ukafikiri wewe ni mdogo, umri wako hauruhusu kufanya kazi ya Bwana. Nipo hapa kukutia moyo. Kuna watu walijisikia wadogo na wanyonge kama Yeremia. Isaka yeye alikuwa ni muota ndoto. Yakobo alikamatwa akisema uongo. Lakini habari ya Yakobo jamani, sisi tunaijua. Ni mtumishi wa Mungu. Lea yeye alikuwa si mrembo sana kama dada yake Raheli. Hiyo ingetakiwa kumtia moyo. Wewe unazaliwa kwanza, lakini sio mrembo sana kama mdogo wako. Hiyo itakiwa kuvunja, lakini watu hawakuvunjwa moyo, wakaendelea kufanya kazi ya Bwana. Gideon yeye alikuwa ni mtu wa hofu. Samson tunajua alipata majaribu. Daudi yeye alikuwa amekamatwa kufanya uzinzi. Rahabu alikuwa ni kahaba au naongea uongo. Elia alitaka kujiua. Yona alikimbia Mungu. Ameambiwa nenda huku, akakimbia huku. Kwa sababu ya hofu, sijui kitakacho, nimetumwa kwenda huku, lakini kwa sababu sijui ninapoenda, wewe nimkimbie Mungu. Huu ni udhaifu. Naomi yeye alikuwa ni mjane. Ayubu alipoteza mali yake yote. Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini alimkana Yesu. Petro alimkana Yesu, simjui Yesu. Martha alihangaika juu ya kila kitu. Haya, sasa tuendelee mbele. Maria Magdalena yeye alikuwa na pepo. Zakayo mtoza ushuru, lakini alikuwa si mfupi. Au Paulo yeye alikuwa ni nani? Muuaji. Paulo aliua. Kwani hawa watu hatuwasomi kama ni watu wakubwa waliotumika na mbele za Mungu? Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu katika kuifanya kazi ya Bwana. Uwe ni mdogo, uwe ni mkubwa, kila mtu anakuwa na changamoto zake kwa sababu wao ni binadamu. Lakini tusiogope kutumika kwa sababu kuna fursa nyingi za kutumikia Mungu. Mimi niwataja hawa watu ili kutie moyo wewe kujaribu kujipima kwamba natosha, ndio natosha. Umri haujali. Wakina Yeremia pia walijiuliza maswali yale yale. Naomba kuishia hapa na Mungu atubariki sana.